Asante sana basi mtazamaji wa Sauti ya Jamii 026, ni fursa zingine basi, ukiangalia mwenyewe tu, ukiangalia kutoka chini mpaka juu, mwanadada akavalia nyekundu kuashiria basi, sijui anaashiria ni Valentine ama kuko vipi, labda jambo kabisa.
Asante.
Kwa wale watazamaji ambao wanatutazama hivi sasa, unashangaa labda wewe ni nani, unatokea maeneo yapi, labda kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani, unajishughulisha nini, unatokea wapi?
Majina yangu naitwa Nancy Jabali. Mimi ni mwanafunzi katika chuo cha Cambridge na nasomea kozi ya utangazaji.
Shukran sana wale watangazaji ambao kwa redio wanapiga kelele sana, shukran sana. Tuna huu mwezi basi ambao ni mwezi, wengine wanasema kwamba ni mwezi wa wapendanao, wengine wanasema kwamba ni mwezi mtukufu wa mapenzi. Labda tu wewe binafsi, kuna wengine wanasema kwamba sisi kama wanaume tunaenda men's conference. Wewe binafsi hii mwezi tutarajie nini?
Mimi binafsi hii story ya Valentine huwa sichukulii ikiwa serious. Juu mara mingi unapata watu wako kwa mapenzi, hiyo ndio siku ambapo watu wanagombana, wengine wanajiua, hadi ndoa zinavunjika. Sasa mimi Valentine sichukulii jambo la maana sana.
Kuna wale wanadada basi ambao labda ndio wanachipua kwa mapenzi hivi sasa wanakutazama moja kwa moja, labda ungependa kuambia nini?
Ningependa kuambia dada wenzangu ambao wamejiuza katika mambo ya mapenzi, wacheni nayo, vitu mzuri za kuja mbeleni. Kama unaweza pata mtu kama ni mdogo na ashaingia kwa mapenzi, so mi ningependa tu kwa advice kama tu mtu anasoma at least afocus na masomo yake, story na mapenzi hapana.
Shukran sana. Kuna wale vijana pale nje ambao wanasema kwamba sisi kama vijana tunajifungia kwa nyumba moja tuzungumzie masuala na vijana kwa maana ya men's conference. Labda nakutazama hivi sasa na labda wangependa kusikia kutoka kwako, pia ungependa kuambia nini?
Vijana pia ningependa kuambia hii mambo ya mapenzi si mzuri.
Dada Nancy, umesema unaitwa Nancy Jabali. Hivi sasa una mpenzi ama?
Mie sina mpenzi.
Shukran sana mtazamaji, shukran sana mtazamaji.